Zaka, msemaji wa Azam FC, kwanza poleni na matokeo ambayo mmeyapata, lakini pia unazungumziaje aina ya goli ambalo mmefungwa ukiwa kama msemaji wa Azam FC?
Ya, ni goli ambalo linahitaji fikra nyingi sana kwenye kulijadili na kwenye kulitafakari na kulichambua, kwa sababu mpira unaruhusiwa kuanza haraka haraka, hiyo haina shida, inaruhusiwa kabisa. Lakini mpira unapoanza lazima refa aone. Yaani refa lazima aone ule mpira unaoanzishwa. Kama hajaona hiyo haiwezi kuwa replay, restart, kwa sababu sheria namba 8 ambayo inazungumzia mpira kuanza na kuanzishwa tena inataka wakati unaanzishwa lazima refa aangalie. Ukimwangalia yule refa alikuwa anaongea na Kangwa, hakuangalia mpira ulivyowekwa kule. What if aloanzisha alianzisha kwa mkono? What if aloanzisha alianzisha mpira ambao hautembei, nani unatembea, kwa sababu mpira lazima usimame kabisa. So refa anatakiwa kwanza aone unapoanza mpira. Yaani hatakiwi kuunga juu juu. Kwa hiyo mimi shida yangu iko kwenye hiyo. Lakini kimsingi game ilikuwa nzuri na aloshinda amestahili kushinda.
Mipango yenu nini sasa kama Azam FC mmetoka kwenye michuano ya FA? Mipango yenu nini kuhakikisha mnamaliza katika nafasi mbili za juu?
Tumebaki na mechi mbili tu, na hizo mechi mbili tunakwenda kucheza na Simba tena tarehe 14, halafu tuna mechi na Ruvu Shooting tarehe 18 siku ya mwisho wa ligi. Tunajiandaa na hizo mechi tukitoka hapa kwenda kumalizia, kwa sababu malengo ya msimu yalikuwa kupata nafasi za juu inavyowezekana. Kwa hiyo tunataka tushinde mechi zilizobakia tuweze kuona hizo nafasi za juu tunazipata kwa kiasi gani, kwa maana kwamba kama tutapata hizi pointi 6 za mwisho zilizobakia katika michezo miwili zitatufikisha wapi? Ambapo itatufikisha tupata kuwa hapo hapo ambapo tumekuwa tumepata msimu huu.
Mwisho wa siku unawaambia nini mashabiki wa Azam FC Tanzania nzima?
Tulikuwa na msimu mzuri pamoja, tulianza vizuri sana msimu. Tukaja tukaharibikiwa katikati, mechi kama 5-6 hivi hatukufanya vizuri sana ndio kwenye ligi kuu msimu wetu ulipotea. Lakini baadaye timu ikarudi na maiona tangu imerudi timu, tangu amekuja kocha Lwandamina, timu imebadilika, timu inashinda kila siku, na hata hii mechi ya leo tumepoteza, lakini hata wao wanaweza wakajustify, wataona mbinu ambazo mwalimu amezitumia, jinsi wachezaji walivyopambana. Mwisho wa siku matokeo ya mpira yanakuwa mmoja anashinda, alafu tunaangalia msimu unaokuja.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.